Sema baba na mama wataniacha, lakini yeye atanikaribisha kwake. Baba na mama waliniacha mimi Mbarikiwa, yeye amenikaribisha, amenitosha kuliko wazazi walivyokuwa wanatosha kwenye maisha yangu. Ninakuhakikishia kijana mpambanaji, hususan vijana naona mnapambana, huwa nasema mbona we mtaji wa kwanza unao? Kwa sababu Bwana hubariki kazi ya mikono. Mimi nikwambie vile vichache vinavyologwa na wachawi, hebu mwingize na Yesu wa Nazareti. Huyu ninayemhubiri na kuambia hayo matumbo yanayokuma ovyo ovyo, hiyo nyumba unayominywa usiku kucha, na kuambia hizo itakuwa ni historia. Fedha kidogo unayoipata Bwana ataibariki. Fedha kidogo utakayoipata Bwana ataweka mkono wake hapo, na kuambia kulialia madeni madeni itakuwa historia. Ameyafuta madeni yangu, ana mpango wa kufuta madeni yako kwa namna yoyote. Amenitoa uchungu kwenye moyo wangu, amesema maneno yaliyotoa uchungu kwenye moyo wako, kawaambie watu mahali pote unapopita, kawaambie haukutoka na barua kwenye tumbo la wazazi wako kwamba wewe utalia mpaka unakufa. Hapana, yeye aliyenihurumia kwa maneno yake hadi leo hii ana uwezo wa kukuhurumia. Kwa mtakaoweza, vijana hapa nimewaagiza, sababu kama akina Doto au maaskari walevi chakaram, ni askari wa hapa hapa kwenu Vwawa hapa, waliokuwa vuta sigara, leo hii Mungu amewaokoa, wanapanda gari kutoka hapa kwenda Mbeya. Basi mimi nachosema bado wingu la Bwana liko hapa Vwawa. Nimewambia vijana waanze kuchapa maombi tu, wamwambie Bwana, kwa nini hata wengine warudi nyuma, bado Vwawa hapafi, bado Vwawa haparudi nyuma, wanaokoka wengine. Basi liko kusudi. Na tangu nimekuja Vwawa kwa awamu ya kwanza, tulipokuwa tunaabudia kule chini, nilisema sijawahi kupokelewa kwa namna kwa wepesi kama hivi. Kwa vyote vile hapa pana wingu, lakini wale wengine walikuwa hawapendi kufanya kazi. Kwa kweli kikosi kazi, kama upendi kufanya kazi, sisi huwa hatuamini kwamba unaweza ukaendelea na imani yetu. Sisi huwa hatutegemei vya kupewa vya toa ubarikiwe. Sisi kila mtu lazima upige kazi. Sasa wale vijana wenyewe tuliokuwa nao walikuwa wanasubiri tu Mbarikiwa akija atusaidie shilingi 1000 tuendeshe maisha. Sasa mimi sikusaidiwa pesa, nilisaidiwa akili. Kumcha Bwana sio chanzo cha kupewa misaada. Kumcha Bwana ni chanzo cha kupata maarifa, na maarifa lazima yakutume. Kwa hiyo kama mnasema au mnajua kwa nini kikosi kazi kilishindwa kuendelea hapa, aina ya tuliokuwa nao walikuja kutafuta msaada wa kifedha. Sasa mwisho wa siku tukaona hapana, sisi tunataka upige kazi, upate hela zako mwenyewe, uwasaidie na wengine. Sisi hata mchungaji hakuna cha toa ubarikiwe, hata mchungaji anafanya kazi, mama mchungaji anafanya kazi. Wewe ni nani uje useme jamani, mkiguswa ndo nitaendelea na wokovu? Ndio maana tuishindwa kuendelea, lakini bado wanaokoka vijana wengine, akina Ruitiko wameanguka, akina Ruitiko waliokuwa wanataka kulapu tu wanaokoka, akina Ruitiko akiwa na mke wake wanaokoka, akina Doto wapo.